Naitwa Profesa Japhet Kashaigili, ni mratibu wa utafiti na machapisho katika Kurugenzi ya Uzamili, Utafiti, Uarushaji wa Teknolojia na Ushauri wa Kitaalamu. Leo hii tumekuwa na tukio la kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao, lakini pia kwa watafiti ambao wamefanya vizuri katika tafiti pamoja na kuleta pesa chuoni. Mimi nimepata zawadi ya kuwa mtafiti bora wa chuo kwa kuleta tafiti ambazo zimeingiza pesa nyingi chuoni kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023. Kwa hiyo sisi tunafanya utafiti kwenye eneo la Dodoma, mji mkuu ambao ni capital city ya Tanzania, mji mkuu wa Tanzania. Na hii msukumo wa kwenda hapo ni kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ya kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kulingana na mahitaji ambayo yameongezeka sasa hivi kutokana na uamuzi wa serikali kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Tukumbuke kwamba maeneo ya nyanda kavu yanapata mvua chini ya milimita 500 kwa mwaka. Mara nyingi ikizidi kidogo itaenda kama 550 kama ilivyo Dodoma, Singida na kwingine. Lakini pia kunakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zimeongezeka. Tunaona viwanda vinaendelea kujengwa, tunaona shughuli za ujenzi kwa mtu mmoja, serikali, tunaona taasisi mbalimbali za watu binafsi na zenyewe zinakuja, mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo matumizi ya maji yanaongezeka. Lakini pia tunaona kuna kuongezeka kwa shughuli za kilimo. Watu wanaendelea kuongeza mashamba. Na sasa hivi chanzo kikubwa cha maji kinachotegemewa ni Makutopora, ambao tunasema ni Makutopora Groundwater Basin, iko eneo la Mzakwe. Sasa chanzo hiki kwa hivi sasa kinatoa lita takriban tunaita cubic meter 68, karibu ni 60, karibu 60 tuseme 63 cubic meter kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni kidogo sana kulinganisha na mahitaji ya sasa hivi ambayo ni makubwa sana, ambayo tuseme ni kama mara mbili ya yale. Na hii imepelekea kwamba waanze kugawana maji kwa utaratibu fulani ambayo hakuna jinsi ya kuweza kufikia mahitaji ya watu wengi wa namna hiyo bila kuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo utafiti wetu unahusisha ujengeaji wa uwezo. Kwanza tunaita physical science, kwa maana ya wataalamu ambao sasa wanatumia models mbalimbali katika kutambua kwanza kuyajua maji yakoje ndani ya Makutopora, kwa sababu tunategemea maji chini ya ardhi. Kwa hiyo lazima tufanye utafiti wa kuyajua yakoje, yako kiasi gani na yanaweza kutumikaje. Na je, hii mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa joto na mabadiliko yote yanatokana na shughuli za binadamu ya ukataji miti yataathiri vipi upatikanaji wa maji katika bonde au katika mji wa Dodoma. Lakini pia tunaangalia ni namna gani binadamu au tuseme wananchi wanaoishi Dodoma waweze kufanya nini ili kuweza kuendana na kasi hii ya mahitaji iliyopo pamoja na hii hali ya uhaba wa maji ambayo tunaona inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunakuja na mbinu mbalimbali za kitaalamu sasa. Kuna utafiti ambao tunaofanya kuweza kuainisha mbinu za kufanya, hasa hasa kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukavuna hata maji ya mvua tukayatunza vizuri sana na tukayatumia baadaye. Lakini pia tunaangalia utaratibu mwingine kuhakikisha kwamba je, hatuwezi kipindi tunatokea mvua ikawa imenyesha ikatengeneza mafuriko fulani, hatuwezi kuyatunza chini ya ardhi alafu baadaye tukayatumia. Kwa hiyo na hayo tunayafanya. Lakini pia tunajaribu kuangalia behavior, kwa sababu tunajua tabia za watu zina umuhimu sana au zinapelekea zaidi katika ni namna gani kitu fulani kinatumika. Kwa hiyo tumezoea maji kusema kwamba ni ya Mungu, kutoka kwa Mungu, lakini bila ya kutumia kwa utaratibu, na maana hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo utafiti wetu unajaribu kutuelekeza hali ya halisi ya maji yalivyo sasa, yatakavyokuwa baadaye na huko mbeleni, Na mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto hii ambayo tunaiona. Na pia utafiti huu unahusisha wanafunzi kwa maana watafanya PhD, watapata degree zao, shahada za uzamili na uzamivu ambao watakuwa kwenye mradi huu chini ya usimamizi wetu pamoja na wenzetu ambao tunashirikiana nao. Utaalamu ambao ni mzuri sehemu nyingine tutapenda na wenyewe tuulete huku, lakini tufanyie majaribio kuweza kuhakikisha kwamba ni namna gani unaweza kutusaidia katika kutatua changamoto hii. Kwa hiyo hilo tunalifanya. Kwa hiyo niseme kwamba miradi kama hiyo ambayo inahusisha utaalamu mbalimbali ni muhimu sana mkaandika kwa ushirikiano. Na sisi ndio maana tumeandika kwa ushirikiano. Utakuta kuna wataalamu wa hidrolojia, wengine wa masuala ya kijamii, wataalamu wengine wa climate, tuna climate expert kwa maana ya kuweza kutengeneza model mbalimbali za kutengeneza mahusiano yaliyopo kati ya hali ya mabadiliko tunayoona kwenye maana ya uhoto pamoja na matumizi ya ardhi, ni kwa kiasi gani ambavyo itaathiri upatikanaji wa maji kwa sasa na huko mbeleni. Kwa hiyo vitu vyote vinahitaji utaalamu mbalimbali kuhusishana ili kuweza kuleta matokeo makubwa. Na hicho ndo tunachokifanya kupitia mradi huu mkubwa wa utafiti ambao tumeuleta katika chuo kikuu pendwa cha Sokoine